Ya Mwananchi leo umeona kwanza Young Africans na tamasha kwa ujumla. Kwanza tuanzie kwenye tamasha, umelionaje?
Mwanangu, ndo kitu mara nyingi waga naongea kwamba kwenye swala la matamasha Yanga wamevuka mipaka. Yaani unajua Simba sisi ni waanzilishi. Mtu ukaanzisha kibovu, mtu akaja akaboresha akapata kitu bora zaidi. Tangu tamasha linaanza hadi linamalizika hakuna sehemu palipoboa. Show zimepangwa zikapangika. Show zilipangwa zikapangika. Ukiangalia siku ya Mwananchi, kila mmoja akatoka anajivunia kabisa.
Kitu gani ambacho umekiburudika zaidi leo kwenye siku ya Mwananchi?
Show ya Divoice, mwanangu Divoice kaua sana. Divoice kaua, Divoice kaua sana. Kapiga show kubwa na nzuri yenye mvuto. Watu wengi tumefurahi kwa sababu mimi muuni napenda singeli. Lakini ubunifu wa Zuchu, next level mwanangu. Ametumia muda mwingi sana kujiandaa, umeelewa? Kafanya kazi nzuri, kajiandaa vizuri, ubunifu mzuri, unaelewa vizuri. Kazi imekuwa nzuri kabisa.
So far ukiangalia sasa the way ambavyo show hii na ukilinganisha na Simba Day, kipi kimekuwa kikali zaidi?
Yaani hapa wasanii walikuwa professional. Noah Divoice anaingia na kitu cha kifalme, umeelewa? Wasanii wengi wamekuja na ubunifu tofauti tofauti, yaani hakuna mtu aliyekuja wa kubahatisha. Mipango ilikuwa mizuri, watu wamejipanga vizuri, wametoa kichupa kizuri. Yaani leo mshoti Yanga Day ilikuwa imeandawa.
Mambo ya kutishatisha hamna.
Hamna mazembe leo, nadhani kocha wangu atakuwa ameenjoy. Mambo ya mazembe zembe pale hamna. Kwa sababu ukiangalia hata wageni waliko, ukiangalia wananchi waliokusanyika pale ni wasomi, watu wenye akili. Wanataka kimwangalia nani Zuchu wamuone kama Beyonce, wakimwangalia Zuchu wamuone kama Celine Dion. Kwa lazima Zuchu akae chini andae ubunifu mzuri. Kwa kweli mimi nimependa.
Sawa, umetazama mchezo kwa ujumla. Sasa tuangie kwenye eneo maalum la uwanjani dakika 90. Umekionaje kikosi cha wananchi kwenye mchezo wa leo?
Mwanangu Yanga wewe. Mimi kitu ninachokiamini ili Yanga wao wanacheza labda wanatoa sare au wanafungwa, kocha wa timu pinzani ndio apange kikosi, apange timu yake, apange na timu ya Yanga.
Kwa nini?
Mwanangu, ile first 11 ya kipindi cha kwanza ilikuwa ni ya moto vibaya mno. Ni first 11 ambayo Dube peke yake anakosa goli mbili na golikipa Dube. Sio, unaelewa? Huyo Celestine Ecua, huyo Kouma, mimi watu wengi niwaambie, huyo Kouma kwenye mechi ya Rwanda alicheza kama beki, leo kacheza namba yake asili, umemuona baba, hatari yule mtoto.
Ana vitu au ndo maneno?
Vibaya vibaya mno. Yaani pale kwa kipindi cha kwanza kilikuwa hatari. Wao wachezaji wawili wanaitwa balance team, Maxi Mpia Nzengeli na Sene Kouma. Yaani alikuwa inaelea hivi kama kwenye maji baba, zinapigwa pasi, zinapigwa mpira, mpira unafika kwenye maeneo.
Huyu kweli?
Kouma alikuwa na balaa. Basi masuala Kouma mchezaji.
Ni X factor.
Yaani mimi namuona ni Faisal plus Faisal plus Faisal ndio nampata Kouma mmoja. Kaka achukua wale Faisal sita uwajumlishe uwaweke kwenye kikango hivi unampata Lassine Kouma mmoja.
Ecua Celestine.
Baba yule Celestine Ecua, sio nimfananishe na mchezaji gani wa Ulaya, sio Dembele, baba hatari, sio ni Lionel Messi, ile mguu kama imepakwa mafuta hadi pale uwanjani kama panateleza. Unajua Celestine Ecua aza kufanya kuona kwamba mpira ni mchezo rahisi, inafaa wewe ukacheza. Maana uwezi kuona anapiga zile chenga zake pale ndani, kwanza ashikike akabike anateleza. Anasema uwanja wa Mkapa uko umejaa maji. Kaka, Yanga itakuja kudhalilisha timu.
Ah, bwana wewe.
Mimi nakuapia, mimi na ushauri wa Bio Scope Media, tunaenda tarehe 16 kwenye dabi. Kama inawezekana, vipengele ni vingi vya kusepa, vipengele tunavyo kibao.
Nipe tena.
Aibu. Aheri lawama kuliko fedheha. Aheri lawama, bora tusumbuane na bodi ya ligi na TFF vikao kuliko wewe kudhalilika, kwa sababu unaona pale kuna wachezaji kama wanne hawajacheza leo. Pacome hujamuona, Mzize hajacheza, wale wote ni first 11. Unamwona Barakonte karukaruka kama beki, lakini unaamini kabisa kwenye dabi wacheze vile.
Kama beki.
Yaani Yanga alichoonyesha leo kwanza kipindi cha kwanza cha pili ni 30%.
Ah, bwana wewe.
Engineer Hersi alisema tutaonyesha leo mchezo mwepesi wa sharasha. Game kamili tarehe 16.
Baba kile kichwa sio wanapiga wanabomoa.
Mnyama mwenyewe ameficha kikosi.
Simba ambaye kucheza ni Bajaber ndio tumjui, lakini quality ya Pacome inajulikana, quality ya Mzize tunaijua. Sasa kama hao walioanza wamecheza hivi, ukijumlisha na Pacome ndani, Mzize, afu kikosi cha kwanza kimetimia vile, Gaza kuna mvua ya magoli.
Unauona ubingwa tena unakuwa mgumu msimu huu.
Kwa Simba ni jambo ambalo haliwezekani kweli kwa sisi kuwa Simba kuwa mabingwa hapana. Ingawa Fadlu ametupa matumaini, lakini tunaanza kupata picha kwa nini Fadlu alimtaka Lassine Kouma, Fadlu kwa nini alimtaka Celestine Ecua.
Ndio wataka hao.
Vibaya mno, na hicho ndio kinachoniumiza. Wachezaji wanaoshaini leo Yanga ni wale ambao Fadlu aliandikia ripoti tukawakosa. Wachezaji wanaoshaini leo ni wale wanataka Fadlu. Kwa hiyo maana Simba wachezaji wazuri tunaacha, tunaenda kusajili wachezaji wa bahati nasibu wa kubahatisha mrundiko wa wachezaji. Ndio maana kwa kweli tarehe 16 mimi sina imani na
Nani man of the match kwenye mchezo wa leo?
Celestine Ecua.
Peke yake.
Ecua akacheza vizuri sana. Mwanangu tuache masiara, mpira mchezo wa hadharani. Ecua ana deserve kuwa man of the match. Unaona Mohamed Doumbia. Bah, mwanangu yule jamaa aina yake ya uchezaji bado anatusumbua kwa sababu ana key pass, pasi ambayo anapiga mpira ukitoka mguuni 100% unaenda sehemu anapohitaji mpira unamtii. Ana ball balance, ana ball control. Kiukweli akianza kama namba 10 pale mbele, shughuli tunaye.
Sio tu mnampamba Doumbia na kiwango hicho kweli?
Doumbia anajua, Doumbia anajua. Ndio mwanangu, sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Doumbia bora peke ya Sink kacheza na Mwamnyeto. Na ndio maana mimi nasema kitu kimoja, quality player hahitaji muda wa kuungana. Wachezaji wazuri hawahitaji muda kabisa. Yaani wewe ukiweka anafanya kazi. Frank Assinki kacheza na Mwamnyeto kipindi cha kwanza, Yanga ametoka ile timu ina on target. Bandari ya kupiga on target kipindi cha kwanza, nyuma yuko Mwamnyeto, nyuma yuko Frank Assinki. Na ndio maana nasemaje kwenye dabi, kikosi cha Yanga apange Fadlu.
Ah, bwana wewe.
Kwenye dabi Fadlu apange kikosi cha Simba, akimaliza apange na kikosi cha Yanga. Tunakufa.
Bado mnapasuka.
Bado tunakufa. Nisikilize mimi kaka. Hichi kikosi forward utaweka nani? Dube au nani? Utachagua wewe, Dube au nani? Ah, ukija namba 10 utachagua, namba 8 utachagua wewe, namba 6 utachagua wewe, mabeki utachagua wewe. Yaani Yanga leo katuonyesha jeuri ya wachezaji, jeuri ya pesa, jeuri ya usajili.
Sawa, umetaja kwenye eneo la mabeki kuna Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Leo alikuwa anafanya vitu ambavyo hamkuwahi kuviona, kumbe ana dance.
Bwana wewe, Shabalala ana vipaji vingi. Anajua kucheza. Unajua kule Simba alikuwa anafanya zile challenge za TikTok. Sasa huko Yanga ndio mtu kisabu riwaya. Sisi tumekusajili, unajua kucheza na vitu. Shabalala anajua kucheza. Sasa kucheza nini? Wanadamu wa mpira, muziki, vitu viko vizuri. Shabalala ameamsha sana. Kacheza vizuri.
Sawa, unamwona kikiki kwenye kikosi cha Yanga kwa namna wanavyocheza?
Ya, uhakika kwa sababu ukimwangalia Shabalala aina ya uchezaji na Shedrack Boka, tofauti yao ni kasi. Shaelewa. Sasa kocha inadepend na mfumo atakaokuja nao. Ashambulie azuie. Akizuia anamweka Shabalala, kushambulia anamweka Boka. Shabalala anazuia, Shabalala anashambulia. Kwa hiyo ndio yeye tu kocha atakavyoamua yeye ndio kitakachofanyika, lakini yeye ni yeye, Shabalala stili ni yule.
Shukrani sana.